Kama wewe unataka maandamano, na hasa wewe Suti Kombo, na hasa wewe Suti Kombo ambao tulikufukuza kule bunge kwa sababu ulishindwa na kazi, wewe usituletee hiyo porojo yako ya ukabila. Wewe hapana chochea vijana wakachome vitu. Kama unataka maandamano, weka kwanza watoto wako katika mstari wa kwanza. Na nyinyi nyote viongozi wa opposition, kama mnataka maandamano na we believe you to believe you are serious, wekeni watoto wenu katika mstari wa kwanza. Msilete vijana wengine, watoto wa watu wengine, na wakiumia mnaanza kucomplain, na watoto wenu wako ng'ambo, mmewapatia pesa mingi ambao mmeiba katika nchi yetu ya Kenya. Maandamano iko na haja. Hao viongozi wa opposition ambao sasa mnajifanya nyinyi ndio madarling wa youth, nyinyi mnajifanya mnajali ati Gen Z. Nataka mnielezee, wakati mlikuwa kwa serikali, nini moja tu mlifanya ya kusaidia vijana? Wewe Suti Kombo, tumekufukuza juzi tu. Nataka utuambie, other than kusema wewe ni mkabila halisi na kusema Wakenya wengine hawana shares, ni nini ulifanya ya kusaidia vijana wetu? Hata wewe mtu ya Tseikuru, miaka mingi katika serikali, miaka nenda miaka rudi, ni nini ambao ulifanyia vijana wakasaidika? Kuna kazi amefanya? This Kamba land has been there before some of us were born. And we have seen leaders and what they have been able to do. And some of the noisiest leaders have done nothing for the Kamba nation. The Kamba nation is firmly behind the government. And sisi hatutakaa nje ya meza ya serikali. Hatutakaa nje ya meza. Ni mjinga tu ambaye anawacha meza ambayo vitu zinagawanywa, anaenda kukaa kule nje. Nyinyi msifikirie ati Raila alikuwa mjinga, kwamba baada ya siasa alikuwa anakaa kidogo anarudi ndani ya serikali, kwa sababu anajua ni ndani ya serikali ambapo watu wake wataweza kusaidika. Tukae ndani ya serikali ama tukae nje? Tukae ndani ya serikali ama tukae nje? Na ni kwa nini mimi naona viongozi wengine, sijui ni kuchanganyikiwa ama ni nini? Kwa sababu wengi, hata wale ambao wanawaambia msiingie ndani ya serikali, kwa wakati mmoja wamewahi kuwa ndani ya hiyo serikali hiyo hiyo, na hata huyo rais wetu huyo William Samoei Ruto. Kweli ama uongo? Lakini sasa hivi wakati wako nje wanawaambia nyinyi mkae nje ya serikali.
Yule mwingine ulisikia juzi akiwaambia watu eti anything in the finance bill pingeni. Watu wakaamka sasa wanapinga mpaka vitu hakuna. Mtu anaamka anasema clause 169 inasema hivi, anapatiwa document ndio hii, tuonyeshe clause 153 69, hakuna. Mwingine anasema tumeamka, oh, sijui mmeweka ushuru kwa mitumba, anaambiwa kitabu ndio hichi, tuoneshe mahali mitumba imetajwa, hakuna. That is the language they understand. Propaganda, uchochezi, incitement, na sisi wengine tunaenda kama kondoo ambaye anapelekwa kichinjioni.
Mimi nilikuwa nimeenda nimeitisha hii barabara siku mingi, lakini Mheshimiwa Rais akasema watu wake wa Machakos, watu wake wa Kalama ni lazima wapate barabara. Hata jina yangu ilikuwa imebadilika huko. Alikuwa ameanza kuniita Makaveti, unasema namna gani? Kwa sababu nikienda nikiingia kwa ofisi namwambia Mheshimiwa Rais, Makaveti Iyuni barabara imefika wapi? Mheshimiwa Rais, Makaveti Iyuni barabara imefika wapi? Barabara ya 1.3 billion iko hapa. Yeye alileta nini?
Mwana Kawaya, tumsalimie Kawaya hizo mbele. Tuko na mjumbe wa kule Taveta, Mheshimiwa Mwiya, tumsalimieni sisi wote. Umeona Maeke? Salamu za Maeke. Thank you. Tukisimama.
Nũkwenda ũvalũka vanini na nyumũkĩlye yĩngĩ mũtusa yĩlũ, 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 yĩlũ. Karibu. Karibu, karibu, karibu. No wĩkĩa tutamwe wa.
Na kwa sababu tuko na wanaume wawili ambao ni wanaume wa heshima, Mheshimiwa Caleb na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na nimesikia mara tunasema two term, mara sijui. Kwanza, hebu kwanza, kwa sababu, hebu tuseme hii imeenda, hii imeenda. Hii imeenda. Na kwa sababu tuko na ndume mbili na hatutaki kuchokeshwa na kuongea sana na maneno mingi. Wapi two term ya William Samoei Ruto? Wapi two term ya Caleb? Siasa ya maendeleo, siasa ya barabara, siasa ya maji, siasa ya ajira kwa vijana wetu, siasa ya masomo. Sisi hatuna nafasi ya siasa ya kugawanyisha watu. Kwa hivyo wewe suti kombo kugawanyishwa, na sisi kama Wakamba, we also want to tell you.
Bungeni, nimeshika tamaa. Akaniuliza, "Bwire, mbona
Ninye nĩw'o yu mũsũnge, nũndũ ngoma ĩkwetwe nĩ Mũsyoko wa Ndunda.
Asa.
Hapo kuna shida ama hakuna shida? Kuna shida ama hakuna shida?
Matukũ 10 mwei wa 8 yelo yĩtha yĩ yitũ. Yĩtha yĩ ya Kalebu. Hello. Asante sana. Ile ingine, na nasema hivi. Matwaa makatio sawa. Ve mũndũ tũnesa yeye wa matenge. Alo. Nĩmo maseo. Karibu sana, ndio kawaida.
Mwana wa Raphael Mwangangi Waita, mwanake Mũyini Ngala, mbaa Ngai na mbaa Mũthai.